Tuchap chap muda.
Haya, upo kweli, una uhai.
Lumato, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa, tuna raha zote.
Hongereni bwana.
Asante sana kwa kweli.
Hem, tupe ladha kidogo kwa sababu
Fulani naonao jamani, yani hapa sijui nifanye kitu gani. Nimepitiliza kwa kweli. Lakini tu tuwapende kuwashukuru sana viongozi kwa hili jambo.
Ndio.
Sisi mashabiki tumetoa ya kwetu, ndo haya sasa.
Mchaka mchaka dakika nyingi kweli kweli, watu tukasema ah, Lumato ndo huyu huyu bwana, semaji letu la mchongo.
Kuna muda msemaji wa Yanga alikuja chumbani kwetu akaanza kulialia. Tukamwambia sasa unataka nini? Ah, huyo sio mchezaji, huyo sio nini?
Ali Kamwe huyo.
Haya chagua, akachagua, ondoka, ondoka. Tumewafunga.
Leo umegoma bwana, lakini mechi haijaisha.
Yes, I know, hatujagoma sisi, wamegoma wao.
Ndio hivyo wamesema wao mmewaletea ndondo.
Hapana, wameingiza wachezaji ambao sisi tunawajua vizuri.
Refa kawaua anasema.
Amna, hapana. Huu ni mpira.
Wamenyimwa penalti tatu.
Ndio hizo ni sababu mamangu, ni sababu ayoma. Ni sababu. Mpira bwana sio siasa, mpira ni kanuni. Ni kanuni jamani. Na hapa zote ni kanuni. Alafu hebu angalia wao ndo wanaongoza, masi faul wanazikataa, ugomvi wanaanzisha wao, walisusa mara ya kwanza, yani kila kitu wanasusa. Kwa hiyo sisi tumeonyesha nini maana mpira. Ndio hichi. Kwa tumefurahi kwa kweli.
Kwa namna ambavyo mmecheza leo, mmedhihirisha kweli kama Yanga mnawaweza au tuseme tu ndo kwa sababu wamesema mmewachezea kuna sehemu.
Yale makosa yote ambayo Simba walikuwa wanayafanya sisi tumea clear.
Yaani wachezaji wenu walikuwa wanayafanya.
Yale kasoro zile sisi tumezi clear, tunaonyeshia sasa.
Mnaamini somo limewaingia? Somo limeingia wachezaji wenu jinsi ya kuwafunga Yanga.
Yeah, limeingia. Ah, hii sio somo. Yaani wao si changamoto za mpira tumecheza, ila kiukweli kiufupi kwamba sisi mpira tunacheza hapa ni mpira ambao hata viongozi wakiangalia au wachezaji wenyewe wakiangalia wanajua kabisa sisi mpira Simba tunaweza.
Kwa mwanzo huu tutegemee dabi ijayo pengine Yanga naye akakaa kama ambavyo leo mmemkalisha.
In short, Yanga wajiandae kufungwa na Simba.
Kivipi? Kwenye dabi sasa ya wachezaji kwa wachezaji.
Sisi kama tumesawazisha njia, afu wao wanakuja kufanya kwenye engineering kuna kitu inaitwa smooth bastard. Umeona? Smooth bastard sisi tumefanya kama ile inaitwa kutokwangua, afu wachezaji wenyewe sasa wanakuja kufanya smooth bastard. Sasa sisi mpira wa leo tumeonyesha kwamba sisi kwamba tunataka kitu gani. Kwa binafsi hii ni mfano tu.
Wewe leo umecheza kama nani?
Leo nikacheza kama namba 6, jana kulingana na mazoezi yangu nitasahau.
Subiri, subiri meneja. Meneja, meneja, nimalize.
Sasa niende sasa.
Maliza, nimalize kwanza mimi.
Nashukuru sana. Mimi
Nimalize kwanza, nimalize.
Umecheza kama nani leo kwanza Lumato wewe?
Nimalize kwanza.
huyu namba 6 Faisal Toto alinifundisha mbinu mpya.
Kama nani yani? Umevaa uhalisia wa nani? Kwa ule kwa Fei Toto leo.
Leo niko Faisal Toto leo. Jana nipigia simu nataka kucheza namba 6. Sasa kocha nilivyomuonyesha simu, hiyo huo ubunifu Faisal aliokupa huo, hebu uhifadhi, next time utautoa.
Umemkaba nani leo?
Leo nimemkaba benchi la ufundi.